Wote mnafahamu kwamba kuanzia tarehe 1 Julai mwaka huu nchi yetu sasa inatambulika rasmi kuwa ni moja kati ya nchi zenye uchumi wa kati, middle income countries. Kwetu sisi ni mafanikio makubwa. Kwa kweli ningependa kuchukua nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais pamoja na Watanzania wote kwa mafanikio hayo makubwa. Wote tunafahamu kwamba kutokana na mipango yetu tulitegemea kwamba tulitarajia kwamba uchumi wa kati tutaingia ifikapo mwaka 2025, lakini tumeingia miaka mitano ahead of time. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, serikali na Watanzania wote wanastahili pongezi kubwa sana kwa sababu ni kazi kubwa imefanyika ili kuweza kupata mafanikio hayo. Lakini wote mtakubaliana na mimi kwamba kazi kubwa ya kuingia kwenye uchumi wa kati, tusipokuwa na mipango na mikakati thabiti ya kujenga uendelevu, inaweza tusiende mbali zaidi. Sasa ni namna gani tunaendelea kujizatiti? Nafikiri ndio kitu kikubwa ambacho lazima tuangalie kama nchi. Na katika kuhakikisha kwamba tunajenga uendelevu wa kubakia katika uchumi wa kati, lakini hata kwenda juu zaidi, kwa sababu sio ndio mwisho. Wote tunajua kwamba sayansi, teknolojia na ubunifu ni nguzo muhimu sana katika kufikia azma hiyo. Kwa hiyo leo hii tunapotoa zawadi kwa washindi wa MAKISATU ni kwa sababu vile vile tunatambua umuhimu wa ubunifu, sayansi na teknolojia katika kuendelea kutujengea uchumi ulio imara kama taifa. Unapokuwa kwenye uchumi ule wa chini, low income countries, mara nyingi ushindani sio mkubwa. Maanake mnashindana na yani watu walio chini, mnabakia hapo hapo, yani ushindani sio mwingi sana. Lakini unapopanda kuna kushuka na kupanda. Yani ni sawasawa na unapoingia kwenye ligi. Kwa mfano ukipanda ukiingia kwenye ligi ya daraja la kwanza au Premier League, inakuwa ni competition inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo maana yake nini? Kama nchi ni lazima sasa tuweke mikakati thabiti ya kuhakikisha kwamba tunaendelea kukuza uchumi, kwa sababu sehemu ambayo tumefikia sasa, kiwango cha uchumi au kiwango cha kipato ambacho tumefikia ina ushindani mkubwa. Hata juzi wakati tunaingia sisi kwenye middle income countries, kuna nchi zingine zimeshuka. Sasa rai yangu kwa Tanzania na hasa kwa ubunifu wetu ni kwamba tunahitaji kuwekeza kwenye ubunifu kuliko wakati wote sasa. Unapokuwa nchi yenye uchumi mzuri, maana yake uwezo wenu wa kununua umekuwa ni mkubwa, purchasing power. Kwa hiyo msipoangalia, mtaendelea kubakia kwamba ni soko la bidhaa na teknolojia zinazotoka nje. Sasa ili uweze kupata faida kwa kuwa na uwezo wa kununua, ni vizuri uweze kuzalisha vitu vyako na teknolojia zako mwenyewe ili uweze kujenga uchumi wako na kwa kiasi kikubwa ili uweze kuuza nje. Na ndiyo maana serikali inaona umuhimu wa kuendelea kuwekeza katika ubunifu, sayansi na teknolojia.
MAKISATU ni moja ya mikakati ya serikali ya kuibua, kutambua na kuendeleza ubunifu na ugunduzi unaofanywa na Watanzania hususan wale wa ngazi za chini. Lengo mahususi la mashindano haya ni kuibua, kutambua na kuendeleza ubunifu na teknolojia mahiri zilizozalishwa na vijana wa Kitanzania, kukuza hamasa ya ubunifu, kuhamasisha matumizi ya sayansi, teknolojia na ubunifu katika shughuli za kiuchumi na kijamii, na kuchochea ugunduzi na ubunifu wa kisayansi na teknolojia utakaotegemeza maendeleo ya uchumi wa viwanda. Mheshimiwa mgeni rasmi, mashindano ya MAKISATU yalianzishwa rasmi mwaka 2019 ambapo ndipo ilifanyika MAKISATU ya kwanza. Katika MAKISATU ya kwanza wabunifu mahiri 60 walitambuliwa na sasa wapo katika hatua mbalimbali za kuendelezwa.
Serikali kupitia wizara yetu ilitoa jumla ya shilingi milioni 750 kwa ajili ya kuendeleza ubunifu na teknolojia za washindi hao ili ziweze kubiasharishwa na hivyo kutumika kutatua changamoto mbalimbali katika jamii.